وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
قل هل ننبئكم بشر
كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون.
ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة.
الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا وما كنا مهلكي القرى إلا وأهلها ظالمون.
Tujitahidi kuongeza bidii katika kusoma Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya Ramadhani, pamoja na kuzingatia mafundisho yake ili tuweze kutekeleza ibada mbalimbali tunazozifanya kwa usahihi zaidi. Ni wazi kuwa hii ni fursa nyingine ya kuitangaza Tanzania kimataifa, kwani mashindano haya yanaonekana dunia nzima na kuwawezesha watu waliopo sehemu mbalimbali duniani kuweza kuyafuatilia kupitia mitandao na njia nyingine za mawasiliano ya kisasa. Kwa mnasaba huo, uamuzi wa taasisi ya Al-Hikma Foundation kuendesha mashindano haya ni jambo zuri linaloitangaza nchi yetu kimataifa na kuiletea manufaa taifa letu. Taasisi hii ya Al-Hikma Foundation inastahiki pongezi kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kuandaa mashindano haya makubwa ya kimataifa ambayo kwa mwaka huu wa 2022 nimeambiwa yanajumuisha washiriki 22 kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika.
Jukumu langu la pili ni kumkaribisha yeye, lakini kabla sijamkaribisha na mimi niwapongeze sana washiriki kutoka nchi mbalimbali ambao mmekuja nchini kwetu Tanzania. Tanzania ni nchi salama kama ambavyo mnaona umma huo wa Tanzania walioko kwenye viwanja viwili, hiki hapa na kingine kiko pembeni, ni kwa ishara kwamba Tanzania ni nchi salama.
Tunaweza tukasema katika lugha nyingine kwamba haya si mashindano, isipokuwa ni fursa ya kuja kuangalia vipaji vya watoto mbalimbali kwa mustawa wa Afrika ambao leo tumeshuhudia wasomaji wenye uwezo na wenye vipaji vikubwa sana katika kusoma ambavyo vinatoa ishara kwamba kuna uwezekano mkubwa kuweza kufanya mambo makubwa kuliko hayo.
Hakika hakuna jambo zuri ambalo Mwenyezi Mungu analithamini kuliko kukitumia kitabu chake. Na njia bora kabisa ya matumizi ya kitabu chake ni kukisoma na kukihifadhi.
Mara mbili ndani ya siku moja. Ndugu zangu wakafu popote pale mlipo, tunawashukuru kwa hikma zenu, busara zenu na kuridhia yote mawili yafanyike kwa wakati mmoja. Nitumie fursa hii kuwashukuru ndugu zetu wa TFF. Ndugu zetu wa TFF, shukrani kwenu. Hakika majambo haya mawili yalipokutana ndani ya siku hii moja, busara na hikma zimetawala.
Rasmi ni 99.75. 99.75 ni
Zawadi yake ni shilingi milioni 20, milioni 20 za Kitanzania kutoka kwa Benki ya Watu wa Zanzibar chini ya uongozi mahiri na utendaji uliotukuka wa Dr. Muhsin Ibn Mas'ud. Allah mahiri wa Dr. Muhsin Ibn Mas'ud, Allah wahifadhi. Mufti kafurahi kutoka PBZ, Benki ya Watu wa Zanzibar. Takbir! Takbir! Tano! Takbir! Mshindi wa nne huyo, mshindi wa tano huyo ameondoka na kitita cha pesa za Tanzania shilingi milioni 3, milioni 3. Sauti yake ni sauti mahali. Takbir! Aywa. Mtoto wa miaka 9 huyo, dola 500.
Amepata zawadi kwa sababu ya udogo.
Uwanja huu Allah azidi kumng'arisha waziri mkuu. Tuzo ya mufti wa Rwanda itatolewa na mgeni rasmi wa Uganda. Tuzo yake pia itatolewa na Kamandi. Tuzo yake inatolewa na mgeni rasmi. Tuzo ya mwisho kwa heshima kubwa kabisa.
Mwisho kabisa ni zawadi.